Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV. Karibu kwenye mwendelezo wa safari ya mtu wa Mungu Nabii ssrolinga katika taifa la Israeli. Katika mwendelezo wa safari hii ya kiimani, leo nataka nikupitishe katika historia ya mji wa Hebron. Mji wa Hebron kama unavyoonekana katika uzuri wa taswira yake unayotazama hapa kupitia Haleluya TV, umesheheni historia muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na historia ninayomaanisha kwenye makala hii si nyingine bali ni maisha ya baba yetu wa imani Mzee Ibrahim, ambaye kabla ya Mungu kubadilisha jina lake alifahamika kwa jina la Abraham. Ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 18, utaona mji wa Hebron unavyotajwa kama sehemu ambayo baba yetu wa imani Mzee Abraham alichagua kuishi baada ya kutengana na nduguye Luthu, ikiwa ni matokeo ya kutokuelewana kwa wachunga mifugo wa Luthu na Abraham. Biblia inasema katika mstari huu ya kuwa basi Abraham akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye Mailon ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Mji wa Hebron kwa asili ulikuwa ukifahamika kwa jina la Kiryat Arba au kwa lugha ya Kiingereza the City of Four, ikimaanisha mji wa nne au mji wa watu wanne, ambao kwa tafsiri ya Kiyahudi wanazuoni wa Biblia wanataja watu hao kuwa ni Mzee Ibrahim, Isaka, Yakobo na baba yetu wa kwanza Adamu. Unapozungumzia imani ya Mkristo, mji wa Hebron unatajwa kuwa chachu ya uthibitisho wa imani ya mwanadamu kwa Mungu. Unakumbuka katika eneo hili ndipo mahali ambapo Mungu alipomtokea Abraham na kumpa uthibitisho kupokea hitaji lake la muda mrefu la kupata mtoto. Wakati Mungu anampatia Abraham taarifa hii njema, mkewe Sarai wakati huo alikuwa na umri wa miaka 90. Umri ambao kibinadamu haiwezekani kabisa. Jambo lililompelekea Sarai mwenyewe kuangua kicheko kudhihirisha kutokuamini kwake. Lakini kama vile Mungu ambavyo analiangalia neno lake daima apate kulitimiza, majira yale ambayo Mungu alimwahidi Sara kupata mtoto, alifanikiwa kupata mtoto wa ahadi, yani Isaka. Eneo la Hebron au Kiryat Arba kama linavyofahamika hapo awali ni mahali ambapo mama yetu wa imani Sara alizikwa baada ya kuaga dunia katika umri wa miaka 125. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura 23 juu ya habari ya mzee Ibrahim kununua eneo maalumu katika Hebron ili kumzika mkewe Sara aliyefariki dunia katika nyakati hizo. Licha ya heshima kubwa aliyokuwa nayo mzee Ibrahim mbele ya wenyeji wa mji huu kiasi cha kutaka kutokumpatia eneo la kumzika mkewe bure. Lakini baba yetu wa imani Ibrahim alisisitiza kulipa ili kupata eneo hilo, ambapo mwishowe alitoa kiasi cha shekeli za fedha 400 kwa wenyeji wa eneo hili ili kupata eneo la kumzika mkewe Sara. Na baada ya tukio la mzee Ibrahim kununua eneo hilo, Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura 23 kwenye mstari wa 17 na mstari wa 18 kuwa shamba la Efroni lilikuwa Makpela kuelekea Mamre. Shamba na pango lililokuwamo na miti yote ndani ya shamba hilo na mipaka yake viliyakinishwa kuwa mali ya Ibrahim mbele ya wazawa wa Hethi na mbele ya watu wote waingiao katika mlango wa mji wake. Mtazamaji wa Haleluya TV, ninaposimulia historia hii ya kusisimua kuhusu baba yetu wa imani Mzee Ibrahim, nataka pia ufahamu baada ya Mzee Ibrahim kufariki dunia katika zama zake akiwa na umri wa miaka 175. Watoto wake waliuzika mwili wake katika eneo hili ambalo leo sisi na wana Omega tukiongozwa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga tumepata neema ya kulitembelea. Hapo awali nilikuambia mji wa Hebron kwa asili uliofahamika kwa jina la Kiryat Arba au kwa lugha ya Kiingereza The City of Four, ikimaanisha mji wa nne. Tumepata nafasi ya kujifunza tafsiri ya jina na mahali hapa kwa vitendo, kwani tunachoshuhudia kwenye eneo hili ni uwepo wa makaburi ya Ibrahim na Sara mke wake, kaburi la Isaka na mkewe Rebeka, na kaburi la Yakobo na mkewe Lea, ambao wote ni nyumba ya Ibrahim. Kwa ufupi, wacha nikupe nafasi ya kusikia mafundisho kutoka kwa baba yetu wa kiroho mtu wa Mungu Nabii ssrolinga kutokea hapa kwenye mji wa Hebron ambao ni chachu ya imani yetu kama watoto wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali kokote uliko ulimwenguni kote. Hii ni Haleluya TV. Kama ambavyo tumekuwa na ziara yetu ya muda mrefu kwenye nchi hii ya Israel, tumeona mambo mengi makubwa maeneo mbalimbali kwenye nchi hii ya Israel. Lakini kikubwa kuliko yote, leo tuko maeneo ya Hebron ambako ndiko Ibrahim alikutana na malaika, akamwambia malaika kwamba nitakupa uzao wa watoto. Na kilichokuja kutokea, yule malaika akamwambia Sara, utazaa mwana akiwa na miaka 90. Sara akacheka sana. Na maana ya kicheko kwa lugha ya Kiebrania maana yake ni Isaac. Maana Isaac. Kwa hiyo alipozaa yule mtoto ndo akamuita Isaac au Isaka. Na Isaka akaja akamzaa Yakobo na Esau. Na kitu kinachotokea kwenye hii historia ya hapa, unaweza ukaliona ili kanisa au ili eneo limegawanyika mara mbili. Upande wa asilimia 80 wanasali wa Islam, upande wa asilimia 20 ni Wayahudi. Na ili eneo wanasemekana wako Wayahudi karibu kama 100 tu, lakini hawa Palestina wako zaidi ya 2000. Na imekuwa ni vita kubwa kwenye hili eneo, na watu wanasali hapa lakini wakiwa na silaha, panalindwa kwa ulinzi mkubwa sana. Lakini huko ndani kama unavyoona kwenye video yako, umeona tukikuonyesha makaburi. Tumeona kaburi la Ibrahim na mkewe Sara ambao walizikwa pale, na pia tumeona kaburi la Isaka na Rebeka. Lakini namba 3 tumeona kaburi la Yakobo na mkewe ambaye alikuwa anaitwa Lea. Raheli ama Lecho alizikwa sehemu nyingine kwa sababu wakati wanakuja yeye alikufa kabla hawajafika hapa wakiwa wanatoka Misri. Kwa hiyo hapa kuna historia kubwa, kwa vile ni baba wa imani. Baba wa imani, na historia inaonyesha baba wa imani. Nataka nikwambie Mungu akuongezee imani kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee imani kwa jina la Yesu. Mungu aongeze imani yako kwa jina la Yesu. Mambo makubwa mengi sana yaliyoko hapa ni historia ya kuja kwa Yesu Kristo ulimwenguni. Na mimi naamini kabisa kwa kuendelea kuitazama Haleluya TV kokote uliko ulimwenguni kote, Mungu ataendelea kuinua imani yako. Mungu ataendelea kuinua imani yako katika Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen, amen, amen.
Mara baada ya kutoka mji wa Hebron, safari yetu inaelekea moja kwa moja katika mji wa Bethlehem alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hapa tuko Bethlehem ambako Yesu alizaliwa. Kwa hiyo tunaenda kwenye kanisa na utaona mahali ambapo Yesu alizaliwa, na nitaomba kwa ajili yako na Mungu atagusa maisha yako.
Haleluya. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nikiwa ndani ya kanisa hili ambalo mahali ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Kama ulivyoona pale chini ambako kumechorwa na kumetengenezwa nyota, inasemekana ndio eneo maalum linavyoaminika kwamba ndipo Yesu alipozaliwa. Na pia uliona chumba kingine, ndipo baada ya Yesu kuzaliwa akawekwa pale kwa ajili ya kukaa, akaketishwa pale. Ni kama mtoto anavyozaliwa alafu anasafishwa anawekwa mahali pengine. Kwa ndio lile eneo ambalo Yesu amezaliwa. Na kama unavyoona kanisa hili lina nyota, limezungukwa na nyota hizi zikionyesha ishara ya kwamba ile nyota ambayo mamajusi waliiona. Na mimi nataka nikuombee kutokea kwenye kanisa hili mahali patakatifu kwamba Yesu Kristo kama alivyozaliwa, ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota yako ing'ae, nyota ya biashara yako ing'ae, nyota ya kazi zako ing'ae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nyota yako ing'ae katika jina la Yesu. Nyota ya familia yako, nyota za watoto wako, nyota zako zing'ae in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen.
Mtazamaji, kwa leo tuishie hapa. Bila shaka unaendelea kujifunza mengi kwenye safari hii. Usisite kutushirikisha ushuhuda wako endapo utapokea muujiza wowote kupitia mafundisho na maombezi yanayofanywa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga nchini Israeli. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.